So it's a sad story for Clinton Nyapara from Kenya to Qatar, Qatar to Russia, Russia back to Kenya in casket. Hiyo ndio habari ambayo imetufikia hapa kwa studio, ambapo kuna jamaa fulani ambaye aliweza kutoka nchini Kenya, ambapo alisafiri kwenda kwa nchi ya Qatar ili kwenda kutafuta ile riziki ambayo tunaita maokoto hapa kwa studio, na vile alipofika kule alifanya kazi chini ya miaka 2, aliweza kupata bahati ambayo aliita wakati huo, ambao kuna watu waliomfuata na kusema kwamba wanatafuta vijana ambao ni wakakamavu wenye wataandikwa kazi nchini Russia kama ya wanajeshi, na kwa sababu ile pesa ambayo alikuwa ameambiwa ataenda lipwa akifika kule, aliona ni pesa ambayo ni nzuri na iko sawa zaidi, naye hakusita akakubali ile ofa, na mwisho wa siku akachukuliwa na kuenda zake mpaka Russia. Lakini maskini alipofika kule, kitu ambacho alipatana nacho ilikuwa ni training ya wiki 2, na hivyo basi akawekwa kwenye kambi ya wanajeshi ambapo walikuwa wanatakikana kupigana vile vita dhidi ya ilikuwa ni Russia ambao walikuwa wanapigana na Ukraine, so it was Russia versus Ukraine. Na kwa sababu yeye alikuwa amechukuliwa na nchi ya Russia kama mwanajeshi wa Russia, akawekwa kwenye ule mstari ambao ni wa mbele, na baada ya kwamba vita vimeanza, maskini hakutoboa, akaangushwa pale na kupatikana baada ya masiku mwili wake uko pale ushaisha, ndo hivyo, ambapo ilifahamika ya kwamba ID yake yeye ni Mkenya halisi na inaonekana wazi kabisa alitoka Qatar ambako alikuwa amesafiri kama security kwenye kampuni fulani ambayo inaitwa QSS, Qatar Security Service. So nitakusomea ile ujumbe kutoka sehemu ya Russia ambao uliandikwa hivi: The body of Clinton Nyapara Mogese, a Kenyan citizen born in 1997, was found at one of the positions of Russia forces, Ukraine's defense intelligence reported. Mogese had lived and worked in Qatar before later signing a contract with the Russian Armed Force.